Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin nabiyil ummiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu mpendwa Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine tukiongozwa na taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala, ametujumuisha katika moja ya nyumba zake tukufu Masjidu Zainil Abidin kwa ajili wa muendelezo wa darsa zetu mbalimbali zinazohusiana na masala ya dini yetu. Hapo kabla, kwa taufiki ya Allah, tulidarasishana kitabu cha Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani maarufu kitabu Bulughul Marami. Tukaona basi baada ya kukikamilisha kitabu kile kwa hicho kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kukifahamu, twende katika kitabu kinachofanana na kile ambacho hichi amekiandika mwanawazuoni mkubwa miongoni mwa wanawazuoni wakubwa, anaitwa Hasan ibn Ali Saqaf. Hasan ibn Ali Saqaf ni mwanawazuoni miongoni mwa wanawazuoni wakubwa, na kitabu chake hichi amekiita Sahihu Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam. Sahihu Sifati Salati Nabii, kwa maana shekhe anakusudia kitabu chake hichi kitakuja kuelezea kwa usahihi namna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa anaswali. Anaanzia minatakbiri ila taslimi. Tutamuona Bwana Mtume namna alivyokuwa akiswali toka katika takbiratul ihram mpaka kutoa kwake salamu. Shekhe anatuambia kaannaka tandhuru ilaiha, namna utakavyoifahamu swala katika kitabu hiki na hasa vile alivyokuwa anaswali Bwana Mtume, basi utakuwa kama unamuona Bwana Mtume mwenyewe wakati alivyokuwa anatekeleza hizo ibada za swala. Na kwa nini tumekichagua kitabu hiki?
Tumekichagua kitabu hiki kwa maneno haya kwamba tufike mahala tuwe tunaswali kama kwamba usoni kwetu yuko Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunamuiga yeye mina takbir ila taslim, kutokea katika takbiratul ihram mpaka katika kutoa salamu. Na mwenyewe sallallahu alayhi wasallama katika maneno yake matukufu anaagiza, sallu kama raaitumuni usalli, salini, tekelezeni ibada ya swala kama mnavyoniona mimi au kama mlivyokuwa mkiniona mimi natekeleza ibada ya swala. Tumechagua kuanza katika namba 8 kwa sababu huko nyuma kuna maelezo marefu yanayohusiana na shukurani za mwana wa zuoni huyo. Wakati mwingine shukurani alizotumia kidogo zinaweza zikawa mzito kuchukua wakati wetu mwingi, kwa hizo tunaweza tukawa tumeipoteza siku bila ya kupata yale ambayo tunayakusudia. Lakini insha Allah, yoyote atakayehitaji katika hiyo shukurani, basi insha Allah tutampitisha kwa upole kulingana na kiasi ambacho yeye anaweza kubeba hiyo shukurani, kama ni maneno mawili matatu mpaka yatafika hatima. Tunaondokea namba 9 katika kitabu Sahihu Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam. Amekiita sahihu, kuna kitabu kilichotangulia kimeitwa Sifatu Salati Nabii, yani sifa ya swala ya Bwana Mtume. Huyu shekhe akasema hichi kitakuwa sahihi sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallama. Tunaanza katika husnul khuluqi, tabia njema. Husnul khuluqi, tabia njema. Tabia njema, shekhe anatuambia min sifati lmusallina, ni katika sifa za wenye kuswali. Watu wenye kuswali miongoni mwa sifa zao lazima wawe na tabia njema. Ikiwa mtu anaswali alafu tabia zake si katika husnul khuluqi, atakuwa anakwenda kinyume na tabia wanazotakiwa kuwa nazo watu wenye kuswali. Kwa hivyo husnul khuluqi ndiyo mlango wetu. Min sifati lmusallina, ni katika sifa za wenye kuswali. Watu wenye kuswali miongoni mwa sifa zao kuwa na husnul khuluqi. Shekhe rahmatullahi alayhi anasema yajibu an yakuna almuslimu almusalli, ni wajibu kuwa muislamu mwenye kutekeleza ibada ya swala, min ahsani nnasi khuluqa, awe ni katika wale watu wazuri zaidi kwa tabia. Ni wajibu, sio jambo la khiari, ni jambo la lazima. Yajibu ni lazima, an yakuna almuslimu, kuwa muislamu, almusalli, anayetekeleza ibada ya swala, awe vipi? Min ahsani nnasi, awazidi watu wengine wote. Awazidi kwa nini? Khuluqa, kwa tabia njema. Mtu anayeswali lazima apambike na tabia njema. Yuamilu nnasa, mtu anayeswali anatakiwa afanye muamala na watu au aimariane na watu, aamiriane na watu.
Mtu anayeswali awe na muamala na watu bilini, kwa ulaini, wasamahati, na ukarimu, wa nabili lkhiswali lhamida, awe na matendo yaliyo bora mazuri yenye kushukuriwa. Ndiyo nabil, nabil alkhiswali alhamida, awe na matendo yaliyo mazuri. Mtu mwenye kuswali anatakiwa apambike na musamaha, apambike na alin, awe hivyo. Fayakunu baina nnasi, mtu anayeswali anatakiwa awe baina ya watu kazaharati nadhirati, kama lile ua lenye kung'arang'ara, kama ua lenye kupendeza, tiban, kwa uzuri, warifqan, na kwa upole, watawadhuan, na kwa unyenyekevu. Yani mtu anayeswali jamii ikimuona tu ijue huyu anaswali. Kwa nini? Linan wasamaha wa nabili lkhiswali lhamida. Kwa hivyo fayakunu baina nnasi, awe mswaliji baina ya jamii ya watu, kazaharati nadhrati, kama ua linalong'arang'ara, tiban, kwa uzuri, wa rifqan, na kwa upole, watawadhuan, na kwa unyenyekevu. Anayeswali wajibu ajipambe na sifa hizi. Lianna alulfata, kwa sababu kuzoeana au mzoeano, ulfa, uzoeano au kuzoeana. Lianna alulfata, kwa sababu kuzoeana, walqaula alhasana assadida, na maneno mazuri, maneno yaliyo ya haki, thamaratu husni lkhuluqi, hayo ni matunda yanayozaliwa na tabia njema. Tumefahamiana? Shekhe anatuambia ukimuona mtu ana mazoeano na watu, ukimuona mtu ana maneno mazuri, ukimuona mtu ana kaulan sadida, elewa hayo yanazalishwa na nini? Thamaratu husni lkhuluqi, hayo ni matunda yanayozaliwa na mti unaoitwa tabia njema. Kama mtu hana tabia njema, hawezi kuchanganyika na watu. Kama mtu hana tabia njema, hawezi kuwa na kaulan sadida. Kama mtu hakuwa na tabia njema, hawezi na kuwa na kaulan hasana, hawezi kuwa nazo hizo. Lakini ili upate ulfa, upate kaulan hasan, upate kaulan sadida, lazima uwe na khuluqun hasanun. Tayari hapo eh? Walhujura, na maneno machafu machafu, maneno ya matusi matusi, maneno yasiyopendeza katika jamii, ndio hujura, mineno ya kutupatupa. Wasababa, na kutukana tukana, thamaratu suil khuluqi, hayo ni matunda yanayozaliwa na mti unaoitwa suul khuluqi. Tabia mbaya ndizo zinazomfanya mtu awe na hujura. Tabia mbaya ndizo zinazomfanya mtu kuwa na sababa. Tabia mbaya ndizo zinazomuweka mbali mtu na jamii. Anapokuja yeye, watu wanainuka. Vipi? Ah, baraza ishaharibika. Ujue hiyo inatokana na khuluqun sayyiun. Tumefahamiana? Kwa hivyo mtu anayeswali ni lazima atofautiane na mtu ambaye haswali. Tunafahamiana hapo eh? Tayib.
Fahusnul khuluqi, kwa hivyo tabia njema, yujibu tahaba, zenyewe zinawajibisha watu kupendana. Tabia njema, wewe ukiwa na tabia njema, mimi nikiwa na tabia njema, mwenzangu akiwa na tabia njema, hizi tabia njema zinawajibisha watu atahaba, kupendana. Na huko kuna hadithi ya Bwana Mtume, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, hamuwezi kuwa waumini mpaka mpendane. Kwa hivyo nyenzo au silaha ya kuwafanya watu wapendane kuwa na nini? Tabia njema. Tumefahamiana eh? Tayib, ndio anatuambia fahusnul khuluqi, basi tabia njema, tabia njema yujibu tahaba, zinawajibisha watu kupendana, wataalufa, watu kuzoeana, watawafuka, na watu kuwafikiana. Tukiyasoma maneno hayo tukiyafahamu vizuri, tunaweza kurudi nyuma tukasema kumbe mababu zetu walikuwa wanapendana kwa sababu walikuwa na husnu alkhuluqi, walikuwa wanapendana. Akija mgeni wa fulani watu wanamgombea, leo ale kwangu, kesho ndio atakula kwako. Maadamu weka kufikia anakuja kulala, chakula cha mtana atakuwa anakula hapa mtaani. Watu walikuwa hivyo kwa sababu walikuwa wanaswali na swala iliwapamba kwa husnul khuluqi, tofauti na swala zetu sisi, au sivyo Waislamu? Tayib, wasuul khuluqi, na tabia mbaya, yuthmiru tabaghudha, inazalisha tabia mbaya, watu kubughudhiana, watu kuchukiana, watahasuda, na watu kufanyiana husda, watadabura, na kupigana mapande watu, la huyu lake mwenyewe, la huyu lake mwenyewe, halinihusu, tadabura eh? Na imekuja hadithi ya Bwana Mtume, la tabaghadhu wala tahasadu wala tadabaru wakunu ibadallahi ikhwana. Lakini hatuwezi kukosa kupigana mapande, hatuwezi kukosana kufanyiana hasadi, hatuwezi kuacha kubughudhiana kama hatukujipamba na tabia njema. Nadhani hapo tumekwenda sawa pamoja eh? Wa husnul khuluqi, na tabia njema, la takhfa fi dini, haifichikani katika dini, fadhilatuhu, utukufu wake na ubora wake na nafasi yake. Tabia njema katika dini ni kitu kinachotakiwa, ubora wake na fadhila zake hazijifichi. Dini inataka sana watu wawe na tabia njema. Tunakwenda pamoja. Wa huwa mimma yajibu ala kulli mu'minin, na tabia njema ni katika jumla ya mambo ambayo inawajibika ala kulli mu'minin, kwa kila mtu ambaye ana itikadi kuwa yeye ni muumini, inawajibika nini? An yatahalla bihi, ajipambe na tabia njema. Kila mtu anayeamini kwamba mimi ni muumini, basi ni wajibu wake kujipamba na tabia njema, matendo yake, mavazi yake, mazungumzo yake, makazi yake na jamii, ni wajibu wake, sio jambo la khiari, ni wajibu kujipamba na tabia njema. Tayib, wa huwa alladhi, na tabia njema ni kitu ambacho madahallahu subhanahu, amemsifu Mwenyezi Mungu aliyotakasika, bihi, kwa sifa hiyo, nabiyahu, amemsifu mtume wake sallallahu alayhi wasallam, idh qala, pale aliposema Bwana Allah, wa innaka la ala khuluqin adhim. Hizi ni sifa ambazo zinatoka kwa Allah subhana, anamsifu Mtume Muhammad. Wa innaka la ala khuluqin adhim, uko katika tabia bora kabisa. Wakala sayyiduna Rasulullahi, na bwana wetu Mtume Muhammad amesema, aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna, amali au ibada itakayowapeleka wengi peponi, taqwa Allah. Ibada hiyo ni takwa, khauf ya kumuogopa Allah, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Taqwa Allah wa husnul khuluqi, mambo mawili haya ndiyo yatakayowapeleka watu wengi peponi. Kwa hivyo utaona kwa maneno mawili haya twaweza tukasema anayetaka kwenda peponi fa alaihi bitaqwa Allah wa husnil khuluqi, ni wajibu wake kushikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu na kujipamba na tabia zilizo njema. Hii hadithi sahihi, rawahu Tirmidhi. Waqala sayyiduna Usama, na bwana wetu Usama bnu Zaidi radhiyallahu anhuma anasema, qulna ya Rasulallah, sisi tulisema ewe mjumbe wa Allah, ma khairu ma u'tiya al-insanu, watu wamepewa vipawa vingi, wengine madereva wa ndege, wengine madereva wa meli, wengine mainjinia, wengine wamepewa uongozi, wengine wamepewa mapesa, lakini ya Rasulallah, ni nani aliyepewa kitu bora? Nani aliyepewa kitu bora? Wanamuuliza Bwana Mtume. Faqal, Mtume akasema husnu khuluqun hasanun, aliyepewa kitu bora ni yule mtu aliyepewa tabia njema. Mtu aliyepewa tabia njema akapambika nayo, jamii ikamjua kwamba fulani ni mtu mkarimu, ana sifa ya lin, ana sifa ya samaha, ana sifa ya nabilul khisali lhamida. Huyo ndiyo aliyopewa kitu bora kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo bado tuna anwani inayotuongoza, husnul khuluqi min sifati lmusallina, tabia njema ni katika sifa za watu wote wanaoswali, sio khiari, ni wajibu watu wanaoswali wajipambe na tabia zilizo njema. Tayib, hiyo hadithi rawahu Ibn Maja wa huwa sahihun. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume mwenyewe katika jumla ya maneno yake matukufu anasema, buithtu liutammima makarimal akhlaqi, mimi nimepelekwa kwenu ili kuja kukamilisha tabia njema. Kama kwamba zilikuwapo tabia njema, lakini zilikuwa hazijafikia katika kiwango bora. Amepelekwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama kwamba dini yote aliyokuja nayo Bwana Mtume ni makarimul akhlaq. Ndio anasema buithtu liutammima makarimal akhlaqi, mimi nimepelekwa si kwa jingine, nimepelekwa kwa ajili ya kuja kukamilisha tabia njema. Mja amjue Mola wake, mtoto amjue baba yake, mtoto amjue mama yake, kaka mkubwa awajue ndugu zake, na ndugu wajue nafasi ya kaka yao, maami wajue nafasi yao kwa mtoto wa kaka yao, na watoto wajue nafasi ya ami zao. Husnul khuluqi, Hili ndilo lililopelekewa Mtume sallallahu anasema, rawahu al-Bukhari fil adabi al-mufradi birakami hiyo wa ghairuhu, na wana wazuoni wengine, wa huwa sahihun. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, pia Mtume amesema athqalu ma yudha'u fil mizan, amali itakayokuwa mzito na itakayowapelekea watu kupata fadhila za Allah subhana, khuluqun hasanun, ni tabia njema. Na kule katika suratu gani subhana anasema fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya. Sawa eh? Suratul Qari'a ndio Alhaqa, Suratul Haqa ndio hiyo hiyo. Umefahamu? Mtume anatuambia athqalu ma yudha'u fil mizan, amali itakayokuwa mzito zaidi katika amali zitakazowekwa katika mizani ya amali zake mtu siku ya Kiyama, husnul khuluqi, tabia njema itakuwa mzito sana. Na sote sisi tunataka amali zetu njema ziwe mzito kuliko yale makosa yetu eh? Kinyume chake, kama husnul khuluqi itakuwa haipo, patakuwa na suul khuluqi, si ndio? Tabia mbaya. Na kinyume chake, yu'rafu shay'u bidhiddihi wa bihi tatamayazul ashya'u, kama tabia njema ndiyo zitakazowapeleka watu wengi peponi, kinyume chake tabia mbaya ndiyo zitakazowapeleka watu wengi motoni. Kama tunakubaliana husnul khuluqi ndiyo itakuwa na uzito katika upande wa amali njema, na mtu akiwa na sayiu au suul khuluqi itakuwa na uzito katika upande wa mabaya yake. Sawa? Wanasema yu'rafu shay'u bidhiddihi, hujulikana kitu kwa kinyume chake. Tukizungumza mrefu maana yake tushamtaja na mfupi yupo. Tukiuzungumza usiku maana yake na mchana tushauzungumza hata kabla hatukusema. Tumefahamiana? Wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Bwana Mtume kathira dharaati wal ibtihali, alikuwa mnyenyekevu sana sana kwa nafasi yake na utukufu aliyofikishwa na kupewa na Mola wake. Ilikuwa si mtu ambaye labda ashone viatu vyake mwenyewe, labda akame mbuzi yeye mwenyewe, labda awe na khidma ya kuwatumikia wakeze yeye mwenyewe, alafu watu walala hoi kama akina Bilali awe ndio watu wa baraza yake. Ushafahamu eh? Kwa nafasi aliyopewa Bwana Mtume, ilikuwa hao wote walikuwa sio wazungumzaji wake, lakini bado Bwana Mtume wala yahqiru faqiran adfa'ahu alfaqru wa ashwahu. Sawa, huyo ndiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anajishusha. Kwa hivyo wakana Rasulullahi kathira dharaa, alikuwa mnyenyekevu sana, wal ibtihali, na alikuwa anajitupa sana kwa Mwenyezi Mungu. Ibtihali ni ile kujipeleka kwa taa na ibada, ndio ibtihali. Wakati Mtume anaondoka Maka kwenda Madina, alitokea anaitwa nani yule? Suraka. Suraka ibn Maliki alimfuata Mtume kwa dili la ngamia mia, Akimuua atapata ngamia mia kutoka kwa makafiri. Akataka aende akamuue, akafika karibu Mtume yule pale. Bwana Wasira kule anatuambia fabtahala fihi ila Allahi wadaahu, Mtume akajitupa kwa Allah akamuomba. Unamuona Suraka huyo, kinachomleta ngamia mia, ya Rabbi, Ndio tunaambiwa fasahati qawaimu ya abubihi fil ardi salbati alqawiya, pale pale ardhi ilijiacha, ngamia wake miguu ikaingia katika ardhi ikaganda, haitoki. Ndio fasaalahu lamana, Suraka akamuomba, ya Rasulallahi, basi nimesalimu amri, nenda zako, sikufati tena, naslimu kabisa. Aya, akaingia katika Uislamu. Aliporudi Maka anaulizwa Suraka vipi? Asema Muhammad nimemuona, lakini nataka nikwambieni Muhammad ni mtume wa kweli yule. Makuraishi waambia, kumbe wewe mpumbavu, kwani wewe ulikuwa hujui kama Muhammad mtume wa kweli? Sie tunajua, lakini basi kwa nini iwe katika Bani Hashim? Hasada, eh? Hasadan min indi anfusihim. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Daima suali ila Allah, Mtume siku zote alikuwa anamuomba Allah mtukufu an yuzayinahu, kwamba ampambe mtume wake bimahasinil adabi, kwa adabu zilizo nzuri. Yani mtume alikuwa anamuomba Allah ampambe kwa tabia zilizokuwa nzuri, adabi mahasinil adabi wa makarimi al-akhlaqi, na tabia zilizokuwa bora na tukufu. Fakana yaqulu fi duaihi, ikawa mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika dua zake akimuomba Allah, Allahumma ahsin khalqi, ewe Mola, ahsin khalqi wa khuluqi, lifanye zuri umbile langu na zifanye nzuri tabia zangu. Yani mtu kuwa na umbile zuri alafu tabia zikawa sizo, hazina maana yoyote lile umbile zuri eh? Shafahamu, mtu anaweza akasuti akafanyaje, lakini kama hana tabia nzuri anaweza akafungua ukanda akakojoa hapo. Ushafahamu? Hana tabia nzuri, hana adabu eh. Lakini mtume anatufundisha tumuombe Allah subhana, na hivyo ndio tulivyotakiwa. Mtume katuambia tuseme Allahumma kama ahsanta khalqi, ewe Mola kama ulivyoniumba vizuri ukanifanya mwanadamu, fa ahsin khuluqi, na kuomba na tabia zangu ziwe nzuri. Tunafahamiana. Wayaqulu, pia mtume alikuwa anasema Allahumma jannibni munkarati lakhlaqi, ewe Mola na kuomba uniweke mbali na tabia mbaya, tabia ambazo jamii haizipendi. Fastajaba Allahu ta'ala duaahu, Mwenyezi Mungu akampokelea dua yake. Wafaan biqaulihi, kwa ajili ya kwenda sambamba na kutekeleza kauli yake Allah azza wa jalla. Aya yenyewe au kauli yake ipi? Uduuni astajibu lakum, kwa kuwa mtume alimuomba Allah na Allah akampokelea maombi yake. Tuko pamoja eh? Fa anzala alaihi alquran, akaleta mwalimu wa kuwafanya watu kuwa na tabia njema, akamteremshia Mtume Muhammad Quran. Qurani ndiyo mwalimu eh? Qurani ndiyo mwalimu ya kuwafanya watu kuwa na tabia njema. Faanzala alaihi alquran wa adabahu bihi, akamfundisha adabu kwa kupitia Qurani. Na mtume mwenyewe anasema adabani rabbi fa ahsana taadibi, amenifundisha adabu bwana wangu akazifanya adabu zangu kuwa bora kabisa, kuwa bora kabisa. Na mtume anawahusia wafuasi wake, adibu auladakum ala thalathati khiswali, wafundisheni adabu watoto wenu kwa kupitia mambo matatu. Jambo la kwanza, hubbi nabiyikum. Hapa katika mapenzi ya bwana mtume ndio watu wenye hasadi na chuki hawataki kusikia mtume akizungumzwa mitaani, hawataki wakisikia mtume akizungumzwa chochoroni, hawataki kusikia mtume siku yake ikiadhimishwa, kwa sababu huu upingaji wa hili umeanza kwa Mayahudi.
Hatuingii huko, lakini huko ndiko ulikoanza. Ukirudi katika historia, Mayahudi wanataka kufuta yale shamail, mambo matukufu matukufu hasa yanayomuhusu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana hata Banu Hashim pale Maka na Madina wakahamishwa, wakapelekwa Jordan. Waingereza hao walipokuwa wakati huo na mfalme wa pale huyo Saudi nani sijui, katika nchi ya Saudia alikuwa nchi yake Najidi. Najidi na Maka na Madina zilikuwa nchi tofauti. Kafanya mapinduzi huyo mfalme Saudi mpaka nchi ile kuitwa Saudia. Mwanzo ilikuwa inaitwa Hijazi. Wakahamishwa Bani Makuraishi wale Bani Hashim waliokuwa wanatawala katika Maka na Madina, ilikuwa nchi yao inaitwa Hijazi kwa msaada wa Uingereza. Kwa sababu gani? Walikuwa wanataka yale shamailul Islam yafutike, na wakati huo bado huyu kiongozi wa Hijazi alikuwa anaitwa khalifa. Kwa hivyo neno hili la ukhalifa waliliogopea Waingereza kwamba itafika siku moja Waislamu duniani watakuwa na sauti hii moja. Kwa hivyo toka walipoondosha huyo, hakuna khalifa pale, kaja mfalme. Na wala usifikiri Saudia inatawaliwa Kiislamu hivyo, sawa? Ndio ikatekwa ile Maka, Madina ikaingia, shafahamu. Kwa hivyo kuna watu hawapendi shamailu Rasulillah, lakini mwenyewe Mtume anatuambia adibu auladakum ala thalathati khisalin. La kwanza, hubbi nabiyikum, watoto wetu tuwajenge, tuwaelimishe, tuwafundishe, tuwasogeze mpaka wawe na mapenzi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawe wanampenda kweli kweli. Alafu wa ahli baitihi, na watu wa nyumbani mwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la tatu, watilawati alquran. Mambo haya mtoto wako akiwa nayo lazima awe na tabia njema, lakini kwa sababu dunia haitaki tabia njema, ndio maana Qur'ani unaiona inasogezwa kila siku, inawekwa mbali, eh? Kwa sababu ukiingia na Qur'ani katika nafasi utakuogopa kuiba. Shafahamu? Na vyeo vya dunia kazi yake kuiba tu. Umefahamu? Lakini ukienda kule unajua Mtume kakataza, uwe na haya, uwe na aibu. Umefahamu eh? Utaona tabu sasa, utawazonga wenzio. Upo. Tayib, Allahumma jannibni munkarati al-akhlaq. Fastajaba Allahu ta'ala duaahu wafaan biqawlihi azza wa jalla ud'uni astajibu lakum faanzala alayhi alquran. Kwa hivyo Qurani ndio mwalimu namba moja wa kuwaturekebisha na kutupamba kwa adabu zilizokuwa njema. Nje ya Qurani huwezi kumpata mtu akawa na adabu. Asikudanganye mtu yoyote yule. Hawezi kupatikana mtu akaitwa ana tabia njema maadamu haishi na haendi na Qurani, haiwezekani. Sawa, maneno ya mdomoni utayasikia, watu tuwe waadilifu, watu tuwe wa kweli, wakati Qur'ani huitaki uadilifu. Unaupata wapi? Unaupata wapi? Watu tunazungumza siku hizi, dunia inalia kwa mmomonyoko wa nini? Wa maadili. Ndiyo, mmomonyoko wa maadili utakuwepo kwa sababu tuko nje ya mfumo rasmi. Sisi tunaishi nje ya mfumo rasmi. Mfumo rasmi ni ule aliyouteremsha Mwenyezi Mungu, imma yaatiyannakum minni huda. Huo ndio mfumo rasmi. Tunakwenda pamoja. Subhanallah. Wa adabahu bihi fakana khuluquhu alquran. Kwa hivyo tabia za Bwana Mtume zikawa kama unavyoiona Qurani, ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume alivyo, ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume alivyo. Qala Saad ibn Hisham, anasema bwana huyu, dakhaltu ala sayyidati Aisha radhiyallahu anha wa an abiha, niliingia kwa mama Aisha, Mungu amuie radhi yeye na baba yake.
Fasaaltuha, nikamuuliza an akhlaqi rasulillah, mama wewe umeishi na Bwana Mtume, ebu nieleze kuhusu tabia za Bwana Mtume. Anamuuliza mama Aisha, eh? Faqalat, mama akasema, ama taqra'u lqurani, kwani wewe huisomi Qurani? Anaulizwa, huisomi Qurani wewe? Qultu, huyu bwana mkubwa Saad ibn Hishami anasema, nikajibu bala, kwa nini nasoma Qurani mimi mama? Qalat, akasema kana khuluqu rasulillahi, zilikuwa tabia za Bwana Mtume alquran. Ukiiona Qurani imekataza jambo, Mtume alikatazika. Ukiiona Qurani imeamrisha jambo, Mtume aliamrishika. Ndio maana ya kuwa tabia zake ni Qurani. Ushafahamu? Kwa mfano, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastaanisu wa tusallimu ala ahliha. Qurani si inaelekeza hivyo? Hivyo ndivyo alivyokuwa anaishi Bwana Mtume. Haingii katika nyumba ya mtu yoyote mpaka kwanza apige hodi, alafu atoe salamu kwa wakazi wa nyumba hiyo, ndio aulize niingie. Ushafahamu? Sisi wenyewe humu ushafika ukumbini, eh? Jamani, mtu nyumbani mwake anaruhusiwa kula chakula sehemu yoyote. Waweza ukafunua panzia ukamkuta mwenyewe kashika uma na kisu anakula, utasemaje? Samahani, utatoka ukiwa kama mwandishi wa habari fulani kazidi tena, eti nimemkuta ukumbini, unazidi tena kwenda ku... Ushafahamu eh? Sio hivyo basi. Qur'ani ndivyo inavyotuelekeza tuishi kama ilivyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ni mwalimu eh? Tunafahamiana. Tayib. Wa innama adabahu Allahu bilqur'ani, hakika si vingine alimfundisha adabu mtume wake Allah bilqur'ani, kwa Qur'ani, bimithili qaulihi ta'ala. Kwa mfano tu kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, anamwambia mtume wake, unakerwa, unaudhi, unaudhiwa, unasumbuliwa, lakini khudhil afwa, wewe ishi na tabia ya kusamehe. Unaona mambo haya eh? Khudhil afwa. Ukisikia mtu mpaka anaambiwa kusamehe, maana yake kakerwa. Ushafahamu eh? Sio mtu anaambiwa asamehe hajakerwa hivyo, kakerwa ndo anaambiwa wewe samehe. Khudhil afwa, chukua msamaha. Alafu wa amuru bil urfi, amrisha mambo mema. Wa a'ridhu anil jahilina, wajinga wapuuzilie mbali, wako wengi, utagombana na wangapi? Shafahamu eh? Wapuuze wajinga. Na hivyo ndivyo alivyo akawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanampiga mawe, Jibril na ujumbe wake unakuja, unasemaje? Fi ihlaki ahliha dhawil asabia, tuwaangamize wale. Mtume anasema inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawallahu, mimi natarajia watakuja kuzaa hawa, hao watakao kuja kuzaa ndio watakuwa watu wangu mimi. Sijui mnasemaje wenyewe Kiingereza, lakini huu mfumo huu ambao mtume ndo alikuwa nao ndio mfumo ambao makafiri sasa hivi wanao. Makafiri sisi humu hawatuangalii, wanajua sie washatukosa, lakini wanawekeza vitega uchumi vyao kwa ajili ya watoto wetu, wajukuu zetu. Huko zamani ilikuwa mtu kafiri akimuona hata ukaribu naye akai naye, lakini sasa hivi viongozi wetu wa dini wanakaa na makafiri kiti hichi, tena wenyewe wanacheka, wanagonga glasi, umefahamu eh? Jitu lina msalaba hapa na yeye anajilemba. Wakati gani katika historia, tarehe gani Bwana Mtume alikutana na makafiri wa mji wowote ule, akakaa nao kama vile wakanywa chai, lakini wametulainisha. Mungu anasema waddu lau tudihinu fayudihinun, wanataka wapate nafasi, wakiipata tu wao wanaingia kama maji yaliyotokea juzi. Yakisha kupinduka kizingiti tu yanaingiaje? Umefahamu eh? Hivyo ndivyo walivyo makafiri. Basi ile yani muundo ule, sijui nisemeje, ilikuwa ndio maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wameshanipiga mawe, lakini mimi sidili na hawa, naangalia kitakachozaliwa na hawa. Umefahamu? Tunaenda mbele. Wa kaulihi taala, kauli nyingine ya mfano ya mafunzo ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anaamrisha watu katika maisha yao wajipambe na sifa ya uadilifu. Mtu awe mwadilifu kwa watoto wake, awe mwadilifu kwa wake zake, awe mwadilifu kwa ndugu zake, awe mwadilifu kwa anaowaongoza, awe mwadilifu katika biashara zake. Mote umo Mwenyezi Mungu kaamrisha uadilifu. Angalia Uislamu mahala gani unakuacha uende unavyotaka wewe. Yaamuru bil adli wal ihsan, anaamrisha Mwenyezi Mungu watu wawe na wema. Wa itai dhil qurba, pia anaamrisha Mwenyezi Mungu aliye nacho amsaidie ndugu yake wa karibu, aanze hapo. Wa itai dhil qurba, anayoyakataza Mungu, yanha anil fahshai, mambo machafu, zinaa, liwati na kadhalika, walmunkar, na mambo yanayokwenda kinyume na sheria za Allah, walbaghi, na kupindukia mipaka, dhulma. Hivi vitu Mungu anavikataza. Angalia Mungu alivyotuamrisha, angalia Mungu alivyovikataza. Hebu tizama wewe mwenyewe katika akili yako, haya aliyoyaamrisha na haya aliyoyakataza, unaonaje? Ni kweli yalistahiki yakatazwe? Na haya yaliyoamrishwa ni kweli yalikuwa yanastahiki yaamrishwe? Unaonaje wewe hapo? Ihsani sio kitu kizuri, adili sio kitu kizuri, itai dhil qurba, kuunganisha udugu sio kitu kizuri, lakini wayanha anil fahshai sio mambo mabaya yanastahiki yakatazwe. Allahu akbar. Tunakwenda Wa kaulihi taala, na aya nyingine ya mfano kauli ya Mwenyezi Mungu inasema, wala man sabara, na mtu yoyote ambaye atajipamba na sifa ya kusubiri. Ukisikia kusubiri, maana yake limetokea jambo hapo gumu, ima la kuumwa, kufiwa, kukataliwa na mke, mtoto kuwa mkorofi na kadhalika na kadhalika. Sasa yakikutokea hayo, Mungu anasema wala man sabara, basi yule atakayesubiria mitihani, wa ghafara, na kama amekerwa na mtu akasamehe kumsamehe aliyomkera, inna dhalika la min azmi lumur. Sifa hizi ndiyo katika mambo ambayo kila Muislamu aazimie kuwa nazo. Inna dhalika la min azmi lumur, haya ndiyo kila Muislamu aazimie kuwa nayo. Mimi nataka niwe na sifa ya subra, niwe nataka miwe na sifa ya kusamehe, awe na azma hiyo. Qur'ani hiyo ndio mwalimu huyo, ndio anatufundisha, ndio sisi tunavyotakiwa tujipambe. Na mlango wetu husnul khuluqi min sifati lmusallina, tabia njema ni katika sifa za wenye kuswali.
Yajibu an yakuna almuslimu almusalli min ahsani nnasi khuluqa, lazima awe na tabia njema kuwazidi watu wengine. Yuamilu nnasa billini wasamahati wa nabili lkhisali lhamida, awaishi na watu kwa tabia zilizo bora, mtu anayeswali. Sasa tuwaangalie wanaoswali wako hivi, shafahamu? Sasa ndio unaweza ukapata jawabu, kumbe ile inna salata tanha anil fahshai wal munkari, swala zetu sisi hazijafikia katika kiwango kile. Ndiyo maana kuswali tunaswali, misikiti inajaa, lakini na huko nje akina binti Abdallah kwa madarzen. Ukisikia binti Abdallah, sio Abdallah lile jina la kawaida, jina lile siku hizi lishakuwa sio zuri tena. Mwanao hata kama unaozesha we ni Abdallah kweli, akiitwa tunakuozesha Mariam binti Abdallah, watu wanatizamana, aka kwani huyu mtoto wa hivyo hivyo? Umefahamu eh? Sasa nchi hii kila mtaa kuna msikiti, kila nyumba watu wanaswali. Awaki na binti Abdallah kwa madarzen wanapatikanaje? Salatuna la tanhana anil fahshai wal munkar, swala yetu bado haijafika huko. Kwa nini haijafika huko? Zile sifa anazotakiwa kujipamba nazo mswaliji hatujawa nazo. Tunakwenda pamoja hapo? Tai. Kwa mfano wa kauli nyingine ya Allah inasema, fa'afu anhum, wasamehe wasamehe, wasfaha, wapuuze, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kwa hivyo kusamehe na kupuuza yale majinga unayofanyiwa na wajinga ni katika sifa za watu wema, eh? Yuhibbul muhsinin. Kwa hivyo ukijipamba na sifa hizo, Mwenyezi Mungu anakujumuisha katika watu wema na Mungu anawapenda watu wema. Wa kaulihi, na kauli ya Mwenyezi Mungu, waliafu, basi watu wasamehe, waliyasfahu, basi watu wapuuze. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi mnakuwa wagumu kusamehe? Nyie wenyewe mnamkosea Mungu. Je, na Mungu asiwasamehe? Maana mtu akishikilia mimi huyu tukaonane chini ya mkunazi tu huyu, mimi sikubali tena huyu. Ukaonane chini ya mkunazi, unapajua uzito wake wewe unajua. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia waliafu, watu wawe na sifa ya kusamehe, waliyasfahu, wawe na sifa ya kupuuza. Watu husamehewa tu. Mwingine anafanya jambo kwa ujinga, ukichukua hatua wewe baadaye mtakuja kuwa wote wajinga watupu. Watu wasamehe. Na aya hii ilishuka kwa Saidina Abubakari, eh? Abubakar alipokuja kupata taarifa ile ya kwamba Aisha hakuhusika na tuhuma zilizotangazwa na wanafiki, shafahamu. Lakini kumbe katika watu waliokuwa wakipiga debe ni ndugu yake Mistah. Huyu Mistah huyu alikuwa anatangaza hizi habari wakati uhakika nazo hana. Rudi katika surati Nur, analaumiwa au analaumiwa waumini baadhi yao waliokuwa wakipata taarifa tu na wao wanageuka nipashe. Ushafahamu eh? Haitakiwi hivyo. Sio ukipata habari tu na wewe uwe mawio sijui nani nipashe. Subiri kwanza, ifuatilie hiyo habari. Kwa hivyo ikaja ikagundulika bwana Mistah kwamba na yeye alishiriki katika kutangaza. Mistah maisha yake alikuwa analelewa na Abubakari, anasaidiwa kwa sababu ni ndugu yake, mtoto wa mama mdogo. Kwa hivyo Abubakari akasema, kumbe wewe ndio uliomsumbua bwana Mtume ukamkosesha furaha, akawa hana furaha na binti yangu Aisha, wakati Aisha ni mwanao. Kuanzia leo wewe hutopata msaada wowote kwangu. Mungu hili hakulipenda, ndio akateremsha aya hii, waliyafu waliyasfahu Watu wasamehe, watu wapuuze. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, nyi akina Abubakar, kwani nyinyi hamtaki kusamehewa na Mungu? Tizama, na hapo unajifunza kitu kingine kwamba alkamalu lillahi, Mpaka Abubakar bado anatarajia kupata msamaha wa nani? Kwa sifa yake ya ubinadamu hakosi kukosea. Umefahamu? Alafu unakwenda kuwachamba wenzio ukajifanya kama wewe uko safi sana, aliyokuletea wahai wa kuwa wewe uko okay nani? Hutakiwi kuwa hivyo Muislamu, eh? Muislamu unatakiwa uwe na sifa ya unyenyekevu, uwafadhilishe wenzio, uwaone bora wenzio kuliko wewe. Taib, tunaendelea. Kauli nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kuwa kama mfano kwetu, anasema idfaa billati hiya ahsan. Siku zote unapofanyiwa jambo sio zuri, wewe liondoshe jambo hilo kwa kutumia jambo lililo zuri. Idfaa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa. Ukitumia njia hiyo ya kutumia jema kwa baya ulilofanyiwa, basi utahamaki baina yako na yule aliyekufanyia uovu, baina yako fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ambaye baina yako na yeye pana uadui. Ukitumia njia hii mambo yanabadilika, kaannahu waliyun hamim, anarudi anakuwa rafiki mpenzi kabisa. Shafahamu eh? Hizi ndio njia za kupambana na wale wanaotufanyia ubaya na wale wasiotupenda. Mimi huwa nawaongoza hata wale watu wa mamlaka. Si umekwenda kugombea wewe jimbo fulani, katika jimbo lile wewe kura hazikutosha, lakini Mungu kakupa ndio kiti cha juu, akakupa wewe kupitia majimbo mengine, si ndio? Basi pale ulipokuwa hukuchaguliwa ndio peleka kwanza maji, si ndio? Idfa billati hiya ahsan. Wao si hawakukuchagua wewe, wapelekee maji, wapelekee umeme wa uhakika pale, wale wewe wapelekee barabara. Mwakani wewe huji kupiga kampeni pale. Kwa sababu gani? Kaannahu waliyun, badala yake pale ndio wanachezea viboko, watakupenda tena hapo? Umefahamu eh? Tai, tunaendelea. Mfano mwingine, kauli yake Mwenyezi Mungu, wa idha khatabahumul jahiluna, wale watu wema, watu walioelimika na Qur'ani, waliofunzika na mafunzo ya Bwana Mtume, watu wajinga wanapowazungumziza maneno yao ya kijinga, qalu salama, wao wanasema sie tunachotaka amani. Qalu salama, eh? Ibadu rahmani hao, eh? Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Kwa hivyo katika jumla ya sifa zao, wa idha khatabahumul jahiluna, hata ukiwa mwema kiasi gani, wajinga hawatakuacha mwalimu, eh? Usifikiri kwa kuwa wewe unaswali sana, unafunga sana, mtaani watu wote ndio watakuheshimu, anaswali, hao ndio wataanza wewe. Hakuna ushe chochote nyumba hili, hakuna lolote pale. Wanafiki wakubwa wale wataanza maneno mpaka mimbo watakutilia ya CD hapo jirani, ushafahamu? Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ya Rabbi, kwa fadhila zako na rehema zako ya Allah, tupambe na hizi tabia ulizompamba nazo mtume wako Muhammad, tupambe na tabia ulizowapamba auliyauka wa ibaduka salihun. Wa bilmuqabali, na katika kulinganisha muqabali, jaa nahyu, yamekuja makatazo. Huku tumeamrishwa mambo mema, sio? Sasa yamekuja makatazo anil fuhshi watafahushi, kuwa mtu na tabia mbaya na kujipamba na matendo machafu. Fi ahaditha kathiratin, yamekuja katika hadithi nyingi sana.
Minha, miongoni mwa hadithi zilizokuja kukataza alfuhshi watafahushi, qauluhu sallallahu alayhi wasallam lisayidati Aisha, alayki birrifqi. Anaambiwa Mama Aisha, jilazimishe, jibidiishe, jilazimishe, jibidiishe, birrifqi, uwe na tabia ya upole, uwe na tabia ya upole. Wa iyaki, tahadhari sana, walunufi, kuwa na moyo au tabia zilizokuwa ngumu. Unuf, si mtu laini, si mtu mpole. Tahadhari sana usiwe hivyo. Walfuhushi, na usiwe na tabia chafu. Hadithi hii ameirawi Imamu al-Bukhari na ameirawi Imamu Muslim pia. Mama Aisha, kupitia yeye tunafundishwa sisi na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba tujipambe na tabia ya kuwa na upole, na anatutahadharisha tusiwe na unuf na fuhsh. Sawa? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wala ukunta fadhan ghalidhal qalbi lamfadhu min haulika, ungelikuwa na tabia mbaya usingepata watu. Watu wengi wanadhani wanapendwa kwa viboko. Ushafahamu eh? Watu kutumia viboko hawawezi kukupenda watu. Mtu hampendi mtu kwa ulazima. Hata mke ndani ya nyumba, ikiwa yule mke hawezi kujitanua, hana furaha, ukiingia wewe kama umeingia kamanda mkuu wa majeshi ya Mayahudi, umefahamu, hawachagui mtoto, hawachagui mwanamke, hawachagui mzee, umefahamu, hiyo ndoa itakuwa haina furaha. Ni lazima mke na yeye awe na uhuru, awe anacheka, awe anafurahi, awe ana mawazo ya kuchangia ndani ya nyumba. Lakini ukiwa mimi hapa, mimi sitaki upumbavu hapo, ndoa gani hiyo? Na Mungu anahimiza waashiruhunna bil ma'ruf. Sasa muashara ni kuchanganyika watu. Wewe hutaki kuchanganyika, unataka mke na wewe, mmoja anaishi katika dari, mmoja anaishi chini hapa. Mpaka ukiwa na shida naye wewe ndio unampigia simu, njoo ebo, huyu sasa atakuwa mkeo mpumbavu nini? Umefahamu eh? Mtoto lazima awe akitaka aje kulala katika mapaja, akitaka akulalie mgongoni, akitaka akubebe akupeleke chooni kwenda kukoga, si wako mwenyewe. Unaishi na mkeo tena kama mahakamani, ukijikuna tu unaulizwa vipi hapo unajikuna nini? Eh? Tayeb. Wakala sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallama, inna Allaha yubghidhu kulla ja'dhariyin jawadhin, Mwenyezi Mungu anamchukia na hampendi kulla ja'dhariyin jawadhin sakhabin fil aswaqi alimin bi amri dunya jahilin bi amri al-akhirah. Neno alja'dhariyu hapo chini, allafdhu lghalidhu, mtu mwenye maneno magumu. Mungu hampendi mtu mwenye maneno magumu magumu, mtu huyo Mungu hampendi. Waljawadhu aldhakhmu lmukhtalu, ni yule mtu mnene anajitambi, alafu akitembea anatembea ile kwa kujiona na kujihisi, ndiyo huyo aljawadhu huyo, aldhakhmu almukhtalu. Au sahibu shari, tafsiri nyingine hiyo, huyo vile vile aljawadhu, mtu mkorofi mkorofi, mtaani watu hawana furaha kwa sababu yuko yeye. Mtu huyo pia Mwenyezi Mungu hampendi. Tumefahamiana. Sahabun fil aswaqi, akiwa sokoni hakuna anayezungumza isipokuwa yeye tu, makelele wo, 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 wo. Ukiuliza hapa sokoni bwana, hata kama uko sokoni lazima uwe na adabu zako. Ushafahamu eh? Uko bandarini uwe na adabu zako. Hakuna hata hadithi dhaifu iliyokuja inawaruhusu watu wakiwa bandarini watukane.
Wala hakuna hadithi iliyokuja akina mama wanapokwenda katika harusi ndani ya mabasi yao wanaruhusiwa kutukana. Hakuna. Sijui kawaambia nani habari hizo. Utashangaa we, hata kama mtu kuna mkwewe, hata kama mtu kafatana na mwanawe, mitusi inayotoka utasema subhanallah, hii gari tutafika mjini? Hakuna hiyo. Tumefahamiana hapo eh? Lakini vile vile alimin bi amri dunia, Mungu hampendi mtaalamu msomi, lakini mtaalamu wake yeye anayajua mambo sana ya dunia. Shafahamu eh? Kapteni, rubani na mambo ya dunia hayo eh? Yeye mtaalamu sana, injinia, sijui hivi. Alimun bi amri dunia, lakini jahilin bi amri al-akhirah. Mambo ya akhira yeye hata kutia udhu hajui. Huyo mtu Mungu hampendi kabisa. Umefahamu? Mungu hampendi mtu huyo, mambo ya akhira hayajui. Kule surati Muhammad ile au sura gani? Dhalika mablaghuhum minal ilmi, ilmu yao yote wameangalia hapo kwamba mtu asome apate kazi tu basi. Huku katika dini ya Mwenyezi Mungu watu kila siku wanahama. Na sasa hivi mambo yalivyokuwa mazuri, mitihani kuanzia darasa la 4, eti mtoto anaagiwa ruhusa chuoni miezi 3. Kwa nini? Anafanya mtihani wa darasa la 4 huyu. Mtihani wa darasa la 4 akaage chuoni kwa kipi? Kwa elimu gani ya darasa la 4? Angalau lingekuwa la mkoloni. Umefahamu eh? Maana darasa la 4 la wakati huu akifika darasa la 8 sasa hivi chuo kikuu. Umefahamu? Kuna viongozi wametawala Afrika kwa darasa la 8 tu, na walikuwa wana elimu, wanajua hicho Kiingereza, lakini leo mtu mpaka anamaliza form 4 Kiingereza kama mie nilivyokuwa sijui Kiarabu. Tunakwenda eh? Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Bwana Mtume, inna Allaha yubghidhu lfahisha, Mwenyezi Mungu hampendi mtu ambaye maneno yake tabia zake chafu, albadhia, mtu ambaye ana tabia ya kutupatupa maneno, hafikirii neno hili nikisema familia yangu, mtaa wangu, wenzangu ninaoishi nao itakuwaje? Mie bwana sina muhali bwana eh? Mie sina muhali bwana, ndio lugha yake hiyo. Hapana, mtu huyo hampendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ukitaka kusema neno, kabla hujalisema liangalie mwisho wa lile neno litakuja kuleta athari gani. Ndio Mtume alivyotufahamisha, idha aradta an tafala shay'an fatadabbar, angalia mwisho, usiangalie leo. Mambo mengi unajua tunachanganya mambo mengi kwa sababu ndio wakati wenyewe wa kusoma unakuwa mdogo. Kwa mfano, mtu kakerwa na mkewe, kwani ukimwacha talaka moja mke afiki kwao? Si anafika jamani, au sio? Kuna ulazima gani mpaka utoe tatu? Kibri hicho. Lakini unatoa talaka tatu hujaangalia mwisho. Pengine sasa hivi huyu ni sheitani, baadaye anaweza yakaja akatengenea nikamtaka huyu mke wangu, ushafahamu eh? Lakini kwa sababu ya kibri anatoa mtu hizo talaka zote, alafu tena anakutafuta sharani, simu ngwangwangwa nini bwana mie bwana nilikuwa na hasira, basi mke wangu akanambia nimwache. Sasa mi nikamwacha talaka moja, nikamwandikia, akanambia nimalizie. Kwa hivyo mimi nikammalizia. Sasa zile nilizommalizia nazo ni katika talaka eh. Kwani wewe ulipommalizia ulimmalizia katika nini? Fungu la ndizi eh? Umeona? Wewe mwenyewe ushajua kwamba ulimmalizia talaka, afu ya kuniuliza mimi. Manake nimeuliza kwa mashehe mengine, sasa unataka kunipima mie na wao? Hivyo walivyokuambia mashehe yao, mimi sikwambii basi jawabu. Hivyo walivyokuambia hao ndio hivyo hivyo. Na wewe nilikuwa nataka kusikia, manake huko wamesema talaka tatu za hasira kama hivyo hazipo. Na nani anatoaga talaka tatu wakati anapiga anasoma maulidi kwa furaha? Ulisikia mtu anatoa talaka kwa furaha?
Ukisikia mtu anatoa talaka kakerwa, au sio? Talaka tatu za hasira hakuna talaka tatu za furaha, mimi sijaziona. Umefahamu? Tumalizie kwa leo. Wakala Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Sayyidina Anas, lam yakuni nabiyu sallallahu alayhi wasallama, hakuwa bwana mtume sababan, hakuwa mtukanifu, wala fahashan, wala hakuwa mtu mwenye maneno ya ovyo ovyo, mwenye tabia chafu chafu, hakuwa hivyo bwana mtume. Sahaba huyo anamsifu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min alkhisali dallati ala su'i lkhuluqi, na katika jumla ya mambo yanayofahamisha huyu ana tabia mbaya, yako mambo yatakufahamisha. Wataasubi, huyu ana ubinafsi. Taasubi, ubinafsi, ndio kitu kilichotawala leo hicho, ubinafsi wa kila mtu kujiona yeye kashamaliza elimu zote. Ushafahamu? Ubinafsi umewafikisha watu pabaya. Kwa hivyo katika jumla ya mambo yanayofahamisha kwamba mtu ana tabia mbaya na ana ubinafsi, aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na sifa hizo. An yahjura almu'minu akhahu almu'mina, ikifika mahala mu'min akamuhama mu'mini mwenzake, jua huyo mu'mini ana tabia mbaya. Shafahamu eh? Ikifika mtu kamkata pande mwenzake, elewa huyo mtu ana tabia mbaya. Sawa. Limujarradi mukhalafatihi lahu, anamkata pande kwa sababu tu wanatofautiana kiufahamu, wanatofautiana kiufahamu, kama hivi tunavyotofautiana, huyu maulidi, huyu hitima, huyu hichi. Sasa kwa kuwa tunatofautiana, mimi wa hitima, mwenzangu hataki hitima, ndio basi tena tunakuwa maadui, tunafika kutukanana, hatuswali msikiti mmoja. Kwa sababu gani? Huyu anasoma hitima, huyu hasomi hitima. Si katika mafunzo ya Uislamu hayo. Kusoma hitima hakumkufurishi mtu, hata kwa mfano isiwe imekuja bado hawi kafiri mtu. Kusoma maulidi hawi kafiri mtu, hata kama iwe haipo katika hiyo sunna ya kusoma maulidi, hajafika kuwa kafiri. Tumefahamiana eh? Sasa ni haramu kukatana pande. Limujarradi mukhalafatihi lahu fi ra'yi, katika ufahamu, au fi ma yadhhabu ilaihi, au katika msimamo aliyokuwa nao, anampiga pande mwenziwe, sisi na wale bwana tofauti bwana. Shafahamu eh? Hiyo ni katika alama ya nini? Suul khuluqi eh? Si ndio jamani? Wakadhalika vile vile an yanha nnasa, anatokea mtu huyo kuwakataza na watu wengine, amujalasatihi, yule hata katika darasa zake msende. Mshafahamu eh? Yupo bwana mmoja kule Tanga aliwahi kuwataja mashekhe kwa majina, Shekhe Othmani Maalim, Shekhe Nyundo, Shekhe Mselem, sijui shekhe nani, akawataja hawa wote hawa, hamfai kwenda kusikiliza darasa zao. Hiyo YouTube ukiangalia ipo katika YouTube hiyo, wala sio kwamba nasema uongo. Mimi sipendi kuwataja watu. Na huyo huyo akafika kusema siku moja, kuna shehe mmoja wa meli nne huyu, na mhifadhi leo jina lake, lakini kuna siku nitamtaja. Mimi nilisema, kwani nyinyi munayopinga haya maulidi kila siku nyinyi na madigirii mlionayo nyinyi ni kuzungumzia maulidi tu, basi madigirii yenu yote yamekuwa somo lenu ni hili tu. Allahu akbar! Huyu shehe na muheshimu na mstiri, lakini kuna siku huyu shehe wa meli nne ushafahamu, yani anawakataza watu, anasema hata shehe kama huyo hata awe anasomesha Qur'ani usende. Subhanallah, Amekuwa kafiri. Waislamu tupigane dawa ya namna hiyo kweli? Na kweli humu mitaani mashekhe wanatukanwa. Hata ukiangalia katika comment, kwa mfano mwana wa chuoni katoa mawaidha fulani, kwa sababu tu haendi anavyotaka yeye, anamtukana. Dini gani hiyo? Ndo shekhe anatuchosomesha hapa eh? Kwa hivyo hichi kinafahamisha nini? Suul khuluqi. Tupo pamoja? Tayib. Wakadhalika an yanha nnasa an mujalasatihi, musikae naye yule, wa ziyaratihi, msende kumzuru yule, au qiraati ma yaktubuhu, musisome vitabu vyake anavyoandika yule, darasa zake msiende yule, bihujjati adami jawazi mujalasati ahli lbidai, kwa hoja ya kusema haijuzu kukaa na watu wa bidaa, wal ahwai, na watu wanaoongozwa na mapenzi. Sawa. Wakadha adamu jawazi qiraati kutubihim, anasema vile vile haijuzu kusoma vitabu vyao. Shekhe anatuambia hadha taasubu, huu ni ubinafsi eh? Almaqitu, ambao unastahiki uchukiwe. Huu ni utaasubu almaqitu, aadhana Allahu minhu, Mwenyezi Mungu atulinde nao. Dalun, jamani, utaasubu kama huu unafahamisha ala aliflasi alilmiyi, kwamba mtu mwenye mawazo kama haya, huyo mtu amefilisika kiilmu tami kuliko kamilika kabisa, inda man yad'u ilaihi, mbele ya yule ambaye analingania watu juu lake. Lianna hadhihi, kwa sababu maneno kama haya hujjatu man la yastati'u muqara'ata alhujjati bilhujja, ni hoja ya mtu ambaye hawezi kukutanisha hoja na hoja ya mwingine. Yeye ashinde, anaambia kule msende tu, ushafahamu eh? Lakini yeye mwenyewe hana hoja. Tunakwenda pamoja hapo? Kama la yastati'u, kama ilivyokuwa pia hawezi an yajlisa, kuweza kukaa limunadharati almukhtii, kuweza kukaa na kufanya na munadhara na huyo ambaye anayemuona kakosea eh? Hawezi kukaa naye akafanya naye munadhara. Awil mubtadi'i, au hawezi kukaa na huyo anayemdhania kwamba ni mzushi, libayani khataihi wa bid'atihi lahu walinnasi, kwa ajili ya kubainisha hayo makosa yake na bid'a zake, linnasi, kwa watu, lahu, kwa huyo anayekosea, walinnasi, bilhujjati walburhan, kwa kutumia hoja na dalili, duna taasubi, kinyume na kuwa na huo ubinafsi, au taanuti au jeuri. Tutasimama hapo eh? Ehe, shekhe anatusomesha hilo kwa sababu huyu shekhe yeye mwenyewe yalimfika haya wakati anasomesha. Kuna mwanawazuoni alikuwa anazidhoofisha hadithi na kuziita hadithi hii dhaifu, hadithi hii maudhui, hadithi hii haifai. Huyu shekhe na jopu lake wakawa wanamrekebisha, wakawa wanamwambia umekosea, hadithi fulani ni sahihi na wewe mwenyewe umeiandika katika kitabu fulani kuwa ni sahihi, katika kitabu fulani umeisema dhaifu, kule umeisema sahihi kwa sababu yuko fulani, hapa umeisema dhaifu kwa sababu ya kuwa huyo huyo fulani mwenyewe, unakosea. Kwa hivyo waliposhindwa kutoa hoja za kumjibu, ikawa hoja ni kusema msikae naye yule, msisome vitabu vyake yule. Na hata baadhi ya watu hichi kitabu hichi hawakipendi, hichi tunachokisoma sisi eh? Baadhi ya watu hawakipendi. Nani? Hasani Sakafu. Ushafahamu eh? Sio kwamba ana makosa kwa sababu alikuwa amemkosoa yule wanayempenda. Ushafahamu? Kuna watu wametanguliza mapenzi kuliko ilmu, kuliko ile haki na ukweli ulivyo, wametanguliza mapenzi. Lakini huyo aliyokuwa anaambiwa Baadaye alikuja kutunga kitabu cha juzuu 2 akakiri kwamba kweli nilikuwa nimefanya makosa katika hadithi hii. Karibu hadithi 600 zote alikuwa amezipeleka sivyo ndivyo. Alhamdulillah, alikiri mwenyewe baadaye. Sawa, ukitaka kuangalia unaweza ukasoma katika Tarajuatul Albani au Tanaqudhat, unaweza ukaenda ukaona huko. Tumuombe Allah subhana atupambe na makarimul akhlaqi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na taasub, atuhifadhi na ubinafsi. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna wa nas'aluka ilman nafi'a. Allahumma nas'aluka ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina waj'alna minar rashidin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.